Ya unawezekana ukasajili hata kina Ronaldo.
Yanga ile ugali na mchanga Ronaldo.
Hata kina Ronaldo ukaona kwenye timu. Lakini kama huna benchi la ufundi lililo bora, huwezi kufika mahali.
Yanga ile yoyote tu
Iko hivi mpaka leo Simba, yani Simba mpaka leo hawajielewi wala hawajatafakari. Nakupa mfano mmoja.
Ndio.
Wale Wydad wamewahi kuchukua lile kombe. Kuna misimu mpaka wanaishia nusu, robo.
Nusu.
Kwa hiyo walichofanya hao, walikuwa waangalii CV za kocha kwenye makaratasi. Wanaangalia CV, huyu kocha kafanya nini uwanjani. Kwamba Simba wameishia robo. Kwa hiyo utakuwa mtafute kocha ambaye anayekutoa robo kwenda Lakini Simba wanakwenda kuchukua makocha ambao hata hayo makundi hawajawahi kufika, unakuja kuwatengenezea tu CV.
fainali. Ndio.
Kuwatengenezea nini? CV.
CV.
Naomba mfano wa miaka 4 ya Simba.
Mfano mmoja. Ndio.
Simba alifaidika na msimu mmoja tu.
Ndio.
Ule msimu ambao amefika robo, ambao hakuwahi kufika.
Ndio.
Kwa hiyo pale Simba itakuwa mtafute kocha ambaye amewahi kufika robo kwenda nusu finali. Ili akifika nusu finali, atafute kocha kutoka nusu finali kwenda finali.
Finali.
Lakini matokeo yake yeye alikuwa anatoka, amemwacha kocha amefika robo finali. Anakwenda kumchukua kocha ambaye hajawahi kufika hiyo nafasi. Unategemea kitu gani? Kwa kila mwaka anarudi nyuma.
Na ukizungumzia timu ya Yanga Sports Club ambayo imeweza kutinga hatua ya makundi baada ya miaka 25 mfululizo kuishia hatua ya awali.
Na bado brother, unaangalia Yanga kwa anakwama wapi?
Ndio.
Na mwaka huu kafaulu nini?
Ndio.
Unakwenda kukutana na timu ambayo haina ligi. Haichezi ligi.
Ndio.
Inatumia viwanja vya ugenini kutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Na hii mpira wetu wa Afrika wanasema faida ni uwanja wa nyumbani. Kuanzia uwanja mpaka mashabiki.
Mpaka mashabiki.
Wewe unakwenda ugenini, na maana yule unayekwenda kukutana naye ni mgeni na wewe ni mgeni.
Na wewe
Uwanja wewe ni mgeni, yule ni mgeni. Unategemea kitu gani? Kwa hiyo bado wana Yanga wataki kujisifia kwa ile nafasi waliofika. Sasa watakuwa watoke hapa makundi ambao sasa wanakutana na watu ambao ni
ni wazoefu,
wafalme wa soka ya Afrika.
Ndio.
Hapo ndipo watatakuwa wajisifu. Kwa hiyo ni sasa umemchukua mtu hapo umeenda kupigana naye nyumbani kwako. Ukaenda kumshinda hapo na kujisifia.
Kwa Yanga Sports Club ameweza kuini katika hatua ya wachezaji au ni kocha? Maana Nabi aliweza kuishia hatua ya awali, ila aliweza kuipeleka hatua ya fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Gamondi ameweza kutinga hatua ya klabu bingwa makundi.
Ndio narudi hapo. Gamondi amemfunga nani? Amekutana nani? Na Nabi alikutana nani? Je, nataka kuuliza swali moja. Elmereki hii unaiona wewe msimu huu na Al Ahly ya msimu uliopita ambao mtoa Yanga zina uwiano?
Ndio. Hazifanani. Haziwiani.
Ndio maana mpira upo hivi. Mchezaji fanya mazoezi kila siku, lakini usipopata mechi ya kucheza huwezi kuwa na kiwango. Sasa wao jamaa wamekaa tu wanafanya mazoezi kwa kwenda kushiriki. Kama leo hivi ina maana wale Elmereki wametolewa. Wanarudi Sudani, kila mchezaji anaenda kivake sababu hakuna ligi.
Bana, huyo alikuwa ni shabiki ambaye aliweza kukufafanulia kuhusiana na timu zilizoweza kutinga hatua ya makundi klabu bingwa ikiwemo ni Yanga Sports Club na Simba. Nikiripoti kutokea hapa Tabata Segerea, langu jina ni Evod Philibert wa Leader One TV.